Jemedari Said Kazumari, mchambuzi wa soka, ametoa taarifa hizi mpya kuhusiana na Feitoto ambaye yuko nje ya uwanja kwa hivi sasa akiendelea na mgogoro na timu yake ya Yanga. Jemedari yeye amesema shauri la Feitoto Salumu na Yanga linaenda kusikilizwa leo tarehe 4 mwezi wa 5 2023 kupitia kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji. Taarifa kutoka ndani ya TFF zinaeleza shauri hili huenda litasikilizwa majira ya saa 10 alasiri, sababu ikiwa ni mawakili wa Yanga kuwa na majukumu mengine ya usikilizwaji wa malalamiko ya Rivers United ya Nigeria dhidi ya Yanga, ambayo Rivers wanalalamikia vitendo vuai vya kiwanamichezo ambao wanadai kufanyiwa siku moja kabla ya mechi yao na Yanga uwanja wa Mkapa kwenye robo fainali ya kombe la shirikisho la Kafu. Hii ni nukuu ya Jemedari Said Kazumari akitoa taarifa kuhusiana na mchezaji wa Yanga Feitoto ambaye yuko nje ya uwanja kwa hivi sasa akiendelea kusikiliza shauri lake na timu yake ya Yanga. Je, wewe una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.